Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, binadamu tumezoea kuwa kila kitu chataka ushahidi kamili uliowazi ya kuonesha madai unaodai katika kile unachodai. Unapokuwa mshabiki wa unachoshabikia, tutakuuliza dalili yako ya kuwa wewe unashabikia kitu fulani. Unapodai mapenzi ya unachokipenda, tutakuuliza madai, ushahidi wa madai unayodai kuwa wewe ni mpenzi wa kitu fulani. Nenda, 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 kila kitu kimepungua kitu kimoja tu, mimi ni Muislamu. Je, ninao ushahidi wa kuweza kuonesha kuwa mimi ni Muislamu? Leo ukienda kuomba kazi popote, utaambiwa lete CV. Sijui mnahitaji Kitanzania, maanake sisi kuna maneno mengine Kenya hatuna Kiswahili chake, maanake si Waswahili. Lakini Kitanzania hata likazuka neno leo leo litapatikana Kiswahili chake. Mnahitaji CV? Wasifu. Unajua wasifu? Yaani mimi karatasi ya kuonesha mimi nimesomea sehemu fulani, nimezaliwa sehemu fulani, nimesomeshwa sehemu fulani, na nimesomea kitu fulani, na hivi sasa nimeweza kufanya kazi sehemu fulani na fulani na fulani, na hivi sasa niko katika cheo fulani, ili ueleweke wewe ni nani. Leo tukiulizwa tulete nyaraka za kuonesha sisi ni Waislamu, tunazo? Sijamaanisha waraka wenye maandishi, na namaanisha waraka wenye matendo. Hal anta muslimun haqiqiyun am muzayyaf? Je, wewe ni Muislamu wa uhakika au ni feki? Leo utamsikia mtu akwambia, baba, angalia kifaa kile, simu yenyewe ile original yenyewe ile Mchina, sio kuwa na mimi Uislamu wangu wa Kichina. Pengine kutaibuka suala, Uislamu wa Kichina ni vipi na Uislamu original ni upi? Asli hakuna Uislamu ila Uislamu mmoja. Inna dina inda Allahi al-Islam. Dini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Sasa ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya Kiuislamu, ina maana hii dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea mikakati na mipangilio na nidhamu ambayo kwamba nidhamu yenyewe ukiifuata atakukubali aloiweka hii dini. Na ikiwa hutofuatilia ule mpangilio, ina maana wewe umedai tu, unajiambatisha ambatisha, lakini bado hujakubalika. La tadai fasidqu lu alama, Usiwe na madai tu. Ukweli una alama yake ya kuwa kweli huyu ni mpenzi wa kweli. Nasema kwa mfano, hata haifai kupigiwa mfano, lakini ndio lazima tuishi na mifano mingine, hata kama si mizuri, lakini ndio ipo. Mtu unamuona anajipiga vyakula vizuri vyote, kisha umuulize nini? Ah, wacha nijifurahishe kidogo, si unajua tumefungwa leo. Kumbe wewe huipendi timu, wenzako wanalia, wenzako wamekosa raha, wewe unajichimbia namna hiyo, atikisha wewe ni mpenzi. Hutokubali yale maelezo anaoelezea na picha unaoiona ni vitu tofauti. Lakini ukamwona mtu yualia, yuajipiga piga, hana raha, hana waswaa, sema angalie, waangalie wakifungwa ni hawa wafungwao, wakikosa ni hawa wakosao. Lakini tuulize, je, twajipekua sisi katika huu Uislamu? Na kabla hatujajibu, je, zipo mashini za kujipekua? Leo kuna mashini za matajiri wanakwenda wanakwambia mimi naenda kujifanyia check up, naenda kujitazama tu, una nini? Ah, nijijue tu afya, si ndio? Basi nenda zangu India, nenda zangu wapi, nenda zangu Muhimbili, nenda zangu Muitatu, hata kajiangalie tu vipi afya yake inaendelea vizuri. Je, twajiangalia Uislamu wetu uko sawa? Ustadh au shekhe au kaka au mwanangu au nkajiangalie wapi? Nani anaweza? Mashini hiyo inapatikana wapi? Kuwa na mimi inshallah utajua, nitakulekeza ni wapi utakwenda kujitizama. Nafikiri Bakari hakujua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye kiongozi wa Uislamu, na hakubaki yeye kuwa ni kiongozi akasema mimi kiongozi, hawa wengine waache tu, kila mmoja ajitahidi kivyake. La, alitubainishia huu Uislamu, akatwambia kwa hadithi tofauti tofauti, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hii ni hadithi sote twaisoma au wengi wetu twaijua kwamba yasema hivi, lakini sasa tuulize suala yaliyomo ndani ya hii hadithi moja fupi sana iliyoeleza maelezo marefu sana juu ya kuwa Muislamu, twaifanyia kazi aina gani? Almuslimu, Muislamu, ukitaka kumjua, ukitaka kujijua, man ni yule ambaye kwamba salima, wamesalimika. Ni wangapi wanalalamika juu yako wewe? Na pengine mtu aweza kusema mimi sijawahi kumwona mtu kunilalamikia. Pengine unaogopwa hata kulalamikiwa. Si afadhali yule ambaye kwamba ngaa twaweza tukamwambia kakae, hivyo uvaavo sivyo, kakae, hivyo utembeavo sivyo, kakae, hivyo uzungumzavo sivyo. Lakini kuna wengine baba aogopa pia kumwambia mwanawe, mwanangu we, nimekuwa sijui sasa nikinunua hairini ninunue ya dadako na wewe, au ninunue nikinunua cheni, nimekuwa sijui ninunue cheni ya mamako na ya dadako na ya wewe. Maana zimekuwa cheni zikiwa kwenye meza, mtu dada anamuuliza kaka, hii yako yangu? La haula wala quwwata. Mume anavaa cheni, mke anavaa cheni, mume anavaa vipuli, mke anavaa vipuli, kisha huyo Muislamu. Man salima almuslimuna, Waislamu wamesalimika, hawana njia ya kukuzungumza na wewe. Wajua sisi ufasiri tu moja kwa moja kwamba ni yule ambaye kwamba hawasemi wenzake.
Cheo cha zaidi huwasababishi wenzako kukusema. Weza kuwa wewe humsemi mtu, lakini kila mtu akusema wewe, na ni wewe unawafanya watu wakuseme. Jeuri wewe, baradhuli wewe, mwenye kiburi wewe, mbakaji wewe, jambazi wewe. Na mtu anaogopa sasa kukwambia, mwambie, mseme tu yule uangalie kama hupigwi vipanga au kama hupotezwi au kama humalizwi au kama fika mpaka mwisho. Sasa kabla kuangalia mimi simsemi mtu, je, wewe husababishi mtu kukusema wewe? Salima almuslimuna, Waislamu wamesalimika min lisani, wewe ulimi wako kuwataja wao na wao pia ulimi wao kukutaja wewe, wasikutaje. Kwa nini utajwe kwa ubaya wewe? Ulimi umetangulizwa hapa kwa kuwa ndio wenye matendo mengi mabaya. Sahaba alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, man najatu ya Rasulullah, hebu nieleza, mimi nataka niokoke na adhabu ya Mungu, ni mbinu gani nitazitumia, ni mambo gani nastahiki kufanya? Kitu cha kwanza alimwambia, amsika alaika lisanak, udhibiti ulimi, ulimi udhibiti. Leo yametufikisha yalipotufikisha Waislamu wengi kwa ajili ya kutodhibiti ulimi. Kila mmoja anaona maadamu ana uwezo wa kuzungumza, nitazungumza nitakalokulizungumza bila kujali aliyonipa uwezo wa kuzungumza. Ni mangapi tumeyazungumza hayastahiki kuzungumzwa? Ni mangapi tumeyazungumza yamedhuru katika kuyazungumza? Na mtu anakwambia bwana, tuna uhuru, freedom of speech, uhuru wa kuongea. Uhuru wa kuongea hakuna katika Uislamu, hakuna uhuru wa kuongea katika Uislamu. Uhuru ulioko ni uhuru wa kufikiria kabla ya kuongea. Na ndio kaona hata kuamrisha mema, hata kukataza mabaya, Mungu kasemaje? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Mwanzo fikiria, kisha ndo sema. Wewe unaamrisha mema, wewe unakataza mabaya, lakini utakataza vipi? Utaamrisha vipi? Mwanzo fikiria kabla hujasema. Nenda kutoa mawaidha, fikiria mawaidha gani, usije ukaenda ukatukana watu walioko msikitini. Mtu anakuja anaambia, Waislamu gani hii? Hamna maana hata moja, hamna ghera na Uislamu, upumbavu tu mwingi. La haula! Sasa wewe umekuja kutukana watu, umekuja kuwatolea watu mawaidha. Ndio kaambiwa hata kama unaamrisha mema, hata kama unataka kukataza mabaya, bil hikma. Manake tumia hikma, tumia logic, tumia akili, tumia uelewaji kabla ya mawaidha. Huu ndio uhuru tulionao, kwamba mwanzo fikiria, kisha ndio uangalie hili nitakalokulizungumza litaleta natija gani kwa atakaye kulisikia. Amsika alaika lisanak, ukataze ulimi wako. Ulimi ni kitu ambacho kwamba ukikitazama chepesi sana, lakini kimeharibu jamii nyingi sana, kimegombanisha watu wengi sana. Na subhanallah, kila mmoja ajua kuutumia ulimi kwa uharibifu, lakini ni wachache wanaoweza kutumia ulimi kwa ubunifu, ni wachache sana. Na tofauti iko wapi? Ni kuwa yeye hajui kwamba huu ulimi una madhara wakati anapotumia katika uharibifu. Sasa basi hasira ya bure, neno gani nimesema mimi?
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, aweza mmoja wenu akasema neno, akazungumza mazungumzo, liyudhhika biha nnas, ili awachekeshe watu tu, la yulqi biha balan, hajali yeye lile neno lina uzito gani, lile neno lina ukubwa gani mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu, fayahwi biha finari 70 hirifa, iwe ni sababu ya kuzama katika moto wa Jahannam miaka 70 kwa neno moja tu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kuhusu ulimi, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu, waseme. Na Mwenyezi Mungu kitambo alimwambia Mtume, waqulu linnasi husna, mkisema msiseme mazuri, semeni mazuri sana. Qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, zuri zaidi. Yani kuna zuri na zuri zaidi. Wewe siku zote ukitaka kusema, chagua zuri zaidi uliseme, usimpe nafasi shetani ukasikia bwana aliposema, wewe umefasiri vipi? Kisha ukija kwambia mwenyewe tu ametaka kuifasiri hivyo, kwa nini usichague ambalo halifasiriki? Chagua neno ambalo kwamba utakalokusema kumwambia mwenzako halifasiriki ila kwa uzuri. Unajua uhodari wa kusema ni kitu kizuri sana. Safari moja mfalme aliota ndoto. Alipoota ndoto, ni ndoto kaota, akaita wenye kufasiri, unajua wenye chao. Manake ndoto zetu sisi hai hoha, sisi watu ambao walideni mtuzi kardha, ndoto zetu hazina maana. Watu wakiwa na pesa ndoto zao lazima wazijue. Mbona nimeota hivi? Si umelala? Ungekuwa macho ungeota. Sasa mfalme akaita watu wamfasirie. Wa kwanza, shekhe wa kwanza kuja akamwambia, bwana, hiyo ndoto ni alama kuwa familia yako yote itafariki. Ah, huyu hasidi huyu, tieni ndani uniulia familia. Sasa ndio ndoto, sifasiri vipi? Wewe unataka mfasiri vipi? Akaitwa mwingine, akaulizwa. Huyu bwana akasema, bwana, hii ndoto maana yake kuwa Mungu atakupa umri mrefu kushinda familia yako yote. Wewe Mungu atakupa umri mrefu zaidi katika familia yako, wewe ndio utakuwa na umri zaidi. Huyu akapewa zawadi. Kuna tofauti gani ya kuwa wewe ndio utakuwa na umri zaidi na kuwa watu wako watakufa mwanzo, wewe utakufa mwisho? Mwenye umri zaidi si ndio afa mwisho? Lakini uzuri wa kuabir, uzuri wa kuzungumza, kamwambia bwana, hii ndoto madhumuni yake kuwa Mwenyezi Mungu wewe atakupa umri mrefu zaidi katika familia yako. Na yule alikuja akambwagiza nalo tu, familia yako yote itakufa, utabakia peke yako. Kama sema huyu ananiulia familia yangu. Angalia uzuri wa kuzungumza. Angalia maswahaba rahmatullahi alayhi. Safari moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswalisha msikitini, na kawaida ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia wazaliwe Sayyidina al-Hasan na Sayyidina Ali kutoka, ila hawa watoto watamfuata. Hata Umaima mtoto wa Zainab, Zainab binti Rasul alikuwa apenda sana Mtume kumbeba, bali Umaima alikibebwa hata kushinda kina Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, kwa sababu Mtume alikimbeba hata akirukuu ndo amweka, lakini akisimama anaswali na huko amembeba mtoto. Leo shekhe akiitoa hiyo, watu watasema ah, shekhe kazidi naye beba watoto mpaka ndani ya swala. Wewe hata nyumbani hubebi watoto. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbeba Umaima, Akirukuu anamweka chini, akasujudu, akimaliza kunyanyuka ananyanyuka naye amembeba. Bismillahirrahmanirrahim. Wewe fanya hapa shekhe. Hey shekhe, wewe watoto hebu tuwekee hapo. Angalia la mwanzo la kutuswalisha. Sasa safari moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wewe fikiria mtu anaweza kumbeba mtoto ndani ya swala, je akiwa nyumbani? Mimi sikwambii beba mtoto msikitini, nakwambia tu ukiwa nyumbani angalau mwache mtoto, mbebe huyo mtoto. Maana kuna watu wakiingia nyumbani mwanzo waambia, "Eh, watoto wafungie huko, wasije huko sitting room." La haula wala quwwata illa billah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliswadifu mara katika mara zake anazoswalisha, ikawa amesujudu na sijida imekuwa ndefu sana. Baada ya kupiga salamu, ilibidi masahaba waulize, hii ni system mpya, hii ni nidhamu mpya, kuwa sijida yataka ifanywe nini? Irefushwe. Wakamuuliza, ya Rasulullah, leo tumeona umesujudu wewe sijida ndefu, hatta dhananna laka al-ukhra, manake mpaka tumekudhania jambo jingine. Angalia uzuri wa kusema. Ingekuwa mimi naye umesujudu mpaka tumeona umekufa moja kwa moja. Taratibu fanye mtu akwambie, bwana, ile gari nilivyosikia ule mshindo na breki, nimesema wewe kuisha lako wewe, nataka mimi nishe. Tumedhania mengine basi, lakini unakuja unambwagizia mtu moja kwa moja tu, atakuona wewe mbaya, wewe unitamanii mazuri. Angalia namna gani sahaba amwambia mpaka tumedhania jambo jingine. Vipi huyu Mtume swalla sallam hainuki? Mtume swalla sallam akamwambia, naam, ni kweli, lakini inna ibni hadha, huyu mtoto wangu Hussein amenipanda kwenye shingo, nikachukia nisije nikainuka nikamwangusha, nikamwacha akakaa mpaka alipoamua mwenyewe kufanya nini, kushuka, ndio nikanyanyuka. Tujiulize, angekuwa amekupanda wewe ungekuwaje? Adabu, cheza na swala huyu, hajui Mungu huyu. Shahidi katika hili tukio, namna ya kuabiri, kuutumia ulimi kwa uzuri. Uislamu mwanzo tujiangalie katika mazungumzo yetu. Ukijiona wewe mazungumzo yako ni mazungumzo yanatabikiana na Uislamu, shukuru, alhamdulillah. Na mara nyingi ulimi unazungumza yalostakiri katika moyo. Ulimi, Waswahili wanamsemo, wanasema kilio moyoni ulimi hujepa. Manake moyo hujepa yaliyomo ndani ya ulimi, unajepa, unaiba. Kujepa ni kuiba, unaiba yaliyomo moyoni. Ikiwa moyo wako umejaa mazuri, saa zote utakuwa ukisema mazuri. Ikiwa moyo wako umejaa mabaya, saa zote ulimi wako utajepa mabaya. Na ndiyo safari moja Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam alikuwa akitembea na hur al-ain na hawariyin, wale hawariyin, hawari Isa walikiitwa wanafunzi wake wale wamemfuata, wakakuta mzoga wa kondoo, mfo, ndio mnaita mfo. Mmoja katika wale wanafunzi akasema, ma anta narihu, ma anta narihu, ananuka vibaya. Manake huyu hakuzoea mabaya tu. Mwingine akasema ma ashadda aswa mandharihi, anatisha, aliangalie. Mwingine akasema aliangalie lilivyopasuka pasuka na mabuu yanamtoka. Nabii Allah Isa akamwangalia kisha akamwambia wama ashadda bayadha asnanihi, lakini angalia meno yake alivyokuwa meupe. Mfo. Lakini mimi moyo wangu hauoni ila mazuri. Juu la kuwa nyinyi mwaona ni mfo hana maana, lakini mimi naona bado kuna uzuri pale.
Kwa nini aseme vile? Kwa sababu ndani ya moyo wake kumestakiri kuona mazuri. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kaida, usije tu moja kwa moja ukakile saa zote ukimwona mwenzako sema yule mimi sidhani kwa maana imani. Kwa nini? Ni kumuonaona kwangu mimi haeleweki, haeleweki. Elewa, almuminu mir'atul mumin. Bwana mmoja siku moja alimtaka kumkejeli shekhe mbele za watu, akamwambia shekhe, mimi kila nikikuona wewe naona we muongo, si shekhe wa kweli. Akamwambia asanta. Mimi nakwambia kweli, anambia asanta. Akamwambia asanta kwa sababu Mtume atuambia almu'minu mir'atul mu'min. Huwezi kusimama kwenye kioo ukamuona mwingine, utajiona wewe na wewe utajiona vile wewe ulivyo. Sasa wewe ulivyoniona mimi kwamba mimi ni kioo chako, wewe waniona hivyo kwamba wewe ndivyo ulivyo, na wewe ungekuwa ni mwema ungeniona mimi ni mwema. Unajua katika fani ya kuelezana saa nyingine itakaotumia uhodari wa kueleza. Siku moja Mutanabbi, huyu ni mshairi maarufu, kuna bwana alimuona akataka kumfanyia shere, dhihaka, akamwambia nilipokuona kwa mbali bwana, mimi nilifikiria mwanamke. Kwa mbali nilipokuona mimi niliona wewe nani? Akamuuliza, je, sasa? Kumbe ni wewe Mutanabbi. Akamwambia, na mimi kwa mbali nilifikiria wewe mwanamume. Sasa fasiri mwenyewe. Yaani wewe si haba, mbali mimi niliona mwanamke, lakini sasa alhamdulillah imekudhirikia kwa mimi ni nani. Lakini mimi tatizo mbali niliona wewe mwanamume, kumbe ukifika hapa basi tajaza wewe. Sasa wewe moyo wako ukijaa mazuri, ulimi saa zote utakuwa yambathiqu tayyib, yatoka maneno mazuri. Kwa sababu gani? Moyo umestakiri mazuri. Sasa mimi kutaka kujijua ni Muislamu, mwanzo niangalie mazungumzo yangu ninayozungumza, maelezo yangu ninayoyaeleza, hadithi zangu ninazozizungumzia. Napenda hadithi gani? Napenda story gani? Napenda habari gani? Kila mmoja ana story anazozipenda, kila mmoja ana hadithi anazozipenda. Je, zatabikiana na Uislamu au zapingana na Uislamu? Usingojee kupimiwa, jipime mwenyewe. Usingojee kusifiwa, jisifu mwenyewe au jitukane wewe mwenyewe. Mimi bado bwana, mimi na Uislamu, Uislamu fi wadin wa ana fi wadin. Uislamu uko kwenye nyanja nyingine, chama kingine, na mimi ni chama changu kingine. Baadaye njoo kwenye matendo sasa. Hapa matendo kivipi? Wapenda kutenda matendo gani wewe? Wewe wafurahishwa na jambo gani? Muislamu lakini hapendi kuelezewa Uislamu. Muislamu hapendi kuelezewa ubaya wa riba, hapendi kuelezewa ubaya wa rushwa, hapendi kuelezewa ubaya wa uongo, hapendi kuelezewa ubaya wa kusengenya, hapendi kuelezewa ubaya wa kufitini. Anapenda nini? Aelezewa habari za mipira, za filamu, vipindi, sijui magazeti, sijui nini tena, komedi, vichekesho. Wewe Muislamu bana, roho zimejaa mambo. Hebu punguzeni, punguzeni, maana saa nyingine tunataka at least ingawa na we hiyo roho yako umeijaza mambo gani wewe? Jaza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jaza mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hautolemewa wallahi. Hakuna kitu chepesi kama kujaza mahaba ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hujawahi kumsikia mtu akashtakia, jamani, moyo wangu mzito, Una mambo mengi, ni nampenda sana Mungu na Mtume, ha, bali anaona raha na anaona bado haujajaa, atakaofanye nini, ajalizwe zaidi. Lakini wewe kwenda kujaza dunia lazima itakushinda, sababu haukuumbiwa kubeba dunia, wewe kwenda kuubebesha. Umeweka hamu ya dunia imejaa kwenye kichwa chako, imejaa katika akili yako, imejaa katika mazungumzo yako, imejaa katika matendo yako, lazima kuchokeshe.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.